Chanya zaidi, yani zile strengths, ile tusema strengths za controls. Unapotaka kuperform vizuri halmashauri ufanye vizuri, kwa sababu sheria ni nyingi na zimejikunja, taratibu ni nyingi, lazima ujifunze kutafsiri madhaifu ya kanuni na ukimya wa kanuni, ndio upite huko. Umenielewa? Weakness and silence of control systems ndio zitakusaidia kufanya kazi halmashauri. Lakini ukichagua kufuata zile strengths, jambo unalolianzisha Januari unalimaliza mwaka mpya wa fedha, kwa sababu taratibu zimejipinda sana. Kwa ukiteuliwa kuwa mkuu wa idara ya halmashauri, lazima uwe na huo uwezo wa kuchagua kosa dogo, kwa sababu kila siku utafanya makosa, ila kuchagua kosa dogo lisilokuwa na madhara kwenye taasisi. Nadhani wamenielewa wakuu wa idara na mkurugenzi amenielewa, na sisi tutakushangaa eh? Leo hela zinavuka mwaka, lakini huku kama ulichagua kosa dogo, mtu anakuuliza maswali mengi, unamwambia tusiongee sana, twende ukalione jengo. Lakini ila mmejitahidi, inafuta ili kosa dogo mlilochagua. Mmenielewa? Sifa kubwa ya pili, uwezo wa kushauri. Na tunaposhauri tunaangalia vitu vikubwa vitatu. Cha kwanza ni wakati gani unamshauri anayekusimamia kazi. Timing. Wakati mwingine unaingia ofisini unakuta mkurugenzi amechanganyikiwa, yani amepigiwa simu kutoka mkoani, kutoka TAMISEMI. Unafika tu pale ulikuwa na jambo lako, unamwambia mkurugenzi, leo ni toka asubuhi nilikuwa sijakuona, nikasema nije nikusalimie. Kumbe umekuta kwamba hali yake leo ukimwambia jambo lako atakudisappoint, hataweza kulifanya. Time. La pili, ujifunze kusoma taratibu. Unapokwenda kumshauri pitia kwenye taratibu na kanuni. Cha tatu cha muhimu zaidi ni lugha, language. Unaanzaje aweze kupokea ushauri wako? Hiyo inakwenda mpaka kwenye baraza la madiwani. Cha tatu, uwe na uwezo wa kutafsiri ni wakati gani unaongea na Husna Tony na ni wakati gani unaongea unagundua kwamba huyu unayeongea naye saizi ni Dedi, sio Husna. Ni wakati gani unaongea na mwenyekiti wa halmashauri, sio huyu kwa nafsi, lakini kwa cheo. Tafsiri ya zile lugha zake uzielewe. Na wakati anaongea kama nafsi yake unatumia lugha gani, na wakati anaongea kama mwenyekiti wa halmashauri utatumia lugha gani. Usije ukajichanganya wakati anaongea kama mwenyekiti wa halmashauri ukatoa ahadi ya kiutendaji, atakuuliza kwenye baraza. Kwa hiyo uwezo huo uwe nao. Cha nne, kirefu cha siri. Uwezo wa kutunza siri. Siri, S ya kwanza inasema sitasema. I inasema isipokuwa. R inasema ruhusa imetolewa. Uwezo wa kutunza siri. Cha mwisho, uwezo wa kujenga imani kwa wanaokusimamia kazi na unaowasimamia kazi, ili ukipigiwa simu mara moja tu, jibu unalolitoa anayekusimamia kazi hana haja ya kutafuta maneno au ushauri kwa mtu yoyote. Anasema kama hili ameniambia Dr. Mgema, ndio litakuwa jibu sahihi, kwa sababu anakuamini. Na katika kuaminika na wakubwa na kuaminika na wadogo, jipime unapowasilisha likizo yako. Ikiingia ofisini kwa mkurugenzi saa 2 katoka saa 4, kajiulize. Yaani saa 2 imeingia likizo kwa mkurugenzi, saa 4 imeshatoka, unayo mkononi, jiulize. Inawezekana kuna changamoto, wewe hauko productive kwenye saa. Lazima likizo ikae kwa mkurugenzi, anajiuliza, anafanya consultations za kutosha. Hivi tunafanyaje hapa? Anakwenda likizo. Wewe una add value kwenye taasisi. Na katika kuongeza imani kwa unaomsimamia na anayekusimamia kazi, unayemsimamia kazi lazima ajue kwamba una uwezo wa kumtetea na usigeuke. Cha pili, ajue kwamba una uwezo wa kumwajibisha, na ukiamua kumwajibisha, you begin with the end in mind. Katika Biblia, Beginning the end at the beginning, yani unaanza na mwisho mwanzoni, kwamba una uhakika utafika mwisho na atapata adhabu. Cha tatu, awe ana imani na wewe kwamba unaweza kumsamehe na usibebe makosa yale kumwadhibu. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asante.